Sallu ala nabi.
Naomba tukae. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaka yetu Jakaya Kikwete, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, wajumbe wa Bodi ya Udhamini ya BAKWATA, Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri ya BAKWATA, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, waheshimiwa wabunge mliopo hapa, Mheshimiwa Abubakar Musa Kunenge, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Ustadhi Nuh Jabir Mruma, katibu mkuu wa BAKWATA, Alhaji Abubakar Khalid Haji, shauri mkuu wa Mufti, Hajat Shamim Khan, mwenyekiti wa JUWATA wa Taifa, na kina mama wote mliopo hapa, Sheikh Alhad Musa Salum, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na mashehe wengine mliopo wa mkoa mlioko hapa, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa BAKWATA ngazi zote, waheshimiwa mashehe, maimamu na makhalifa, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo kwa ujumla wenu, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wengine wa serikali waliopo hapa, waheshimiwa wageni waalikwa wenzangu, ndugu wanahabari, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na washukuru sana. Waheshimiwa, napenda nianze kwa kuunga au kuungana na wote walionitangulia kuzungumza katika kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuweka hai na kutuwezesha kuiona siku ya leo. Wapo wenzetu wengi tu ambao walitamani kuiona siku ya leo lakini hawakuweza, na wapo ambao wameiona lakini sasa wapo mahospitalini au majumbani wamelala wakisumbuliwa na maradhi mbalimbali. Mwenyezi Mungu awape afwa inshallah. Hivyo basi sisi tuliobahatika kuiona siku ya leo na kuweza kukusanyika hapa, hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kutupa afya njema. Napenda pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali pamoja na uongozi mzima wa BAKWATA kwa kunialika mimi pamoja na viongozi wenzangu, na leo hapa tupo pamoja na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa sababu nilipo wapo. Kwa tunawashukuru sana kwa kujumuika nanyi kwenye shughuli hii. Leo ni mara yangu ya kwanza kuwa mgeni rasmi kwenye Baraza la Eid. Hivyo basi nawashukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionipa. Lakini nawiwa na ugumu kidogo kuzungumza mbele ya mashehe na maulama walio mbele yangu, ila nitajitahidi. Mheshimiwa Mufti na ndugu Waislamu, kama alivyosema Katibu Mkuu wa BAKWATA kwenye salamu zake za Eid al-Fitri mwaka huu, taifa letu limepata au limepita katika mtihani mgumu wa kuondokewa na aliyekuwa kiongozi wetu hayati Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo basi, kabla sikuendelea zaidi, nitumie fursa hii kurudia tena kuwashukuru masheikh pamoja na viongozi wote wa dini nchini kwa dua na sala zenu zilizotuwezesha kuvuka salama kwenye mtihani huo mkubwa uliotukumba. Binafsi nataka nirudie kuwashukuru viongozi wa dini nchini kwa kuwa nami bega kwa bega tangu niapishwe kuwa rais wa nchi yetu. Nimefurahi kwenye salamu zenu za Eid, BAKWATA mmeahidi kuendelea kunipa ushirikiano mimi binafsi pamoja na serikali. Asanteni sana. Mheshimiwa Mufti, waheshimiwa mashehe na ndugu Waislamu, Eid al-Fitri ni siku muhimu sana kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Ni siku ambayo Waislamu duniani kote wanatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu mtukufu mwenyewe amesema kwenye Qur'ani yake tukufu, nami nanukuu, ametuambia na mtimize hiyo hesabu, yani funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuongoeni ili mpate kumshukuru. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi, kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza Waislamu wote nchini kwa kumaliza salama funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nguzo ya nne ya Uislamu. Hongereni sana. Ni imani yangu kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu amezikubali funga zetu na kutusamehe madhambi yetu yote. Na katika hilo napenda niungane na wote walionitangulia kuzungumza katika kuwasihi ndugu zangu Waislamu kuwa ucha Mungu tulioonesha kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tuuendeleze. Usiishie jana baada ya mwezi kuandama. Tuendelee kutenda matendo mema yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu na tujiepushe kutenda matendo mabaya yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa matendo mema ni kufanya kazi kwa bidii na kwa uadilifu. Na hapa napenda kuwasihi sana watumishi wa serikali pamoja na sekta binafsi kuhakikisha wanafanya kazi na kupata kipato halali. Wajiepushe na vitendo vya wizi, rushwa, ubadhirifu na urasimu. Kwa upande wa wafanyabiashara, nawahimiza kulipa kodi stahiki kwa serikali. Si haki wala si ungwana kwa mfanyabiashara kukwepa kulipa kodi. Kufanya hivyo kutaifanya serikali yetu ishindwe kutoa huduma muhimu kwa wananchi. Hospitali zetu zitakosa madawa na kusababisha vifo. Watumishi watakosa mishahara na haki zao stahiki, na wanafunzi watakosa elimu bure ambao ni zawadi tuliyowapa. Hivyo basi, napenda kurudia kusisitiza umuhimu wa kila mmoja wetu kuendelea kuishi na matendo mema tuliyoyaishi wakati wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na binafsi naamini endapo tutafanya hivyo, baraka na neema za Mwenyezi Mungu Muumba tulizozipata kipindi cha mfungo zitabaki nasi daima. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza waumini wa dini nyingine ambao kwa namna moja ama nyingine walishirikiana na Waislamu katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe kwa kufunga au kwa kujizuia kufanya baadhi ya mambo ambayo yangewakwaza waliofunga, ama kwa kushirikiana na Waislamu wakati wa futari. Na hii ndiyo sifa nzuri ya Tanzania. Pamoja na tofauti zetu za kidini, kabila, rangi ama itikadi, tumekuwa tukishirikiana kwenye masuala mbalimbali. Nimefurahi kuona kwenye baraza hili la Idi wapo pia viongozi wa dini nyingine. Hatuna budi kuendeleza utamaduni huu ambao tumerithishwa na waasisi wa taifa letu. Mheshimiwa Mufti, ndugu Waislamu na wananchi kwa ujumla, hivi punde tumetoka kusikiliza salamu za Idi ambazo zimesomwa na Katibu Mkuu wa BAKWATA. Tumezisikia pia nasaha kutoka kwa Mufti. Kwa ujumla wote wamegusia mambo mengi muhimu kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya taifa letu. Mojawapo ni kuhusu kutunza amani ndani ya nchi yetu, ambapo Katibu Mkuu BAKWATA alinukuu maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyomo kwenye Qur'an tukufu, ambayo naamini yamo pia kwenye Biblia. Nitumie fursa hii kuhakikishia ndugu zangu Waislamu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla kwamba serikali itakuwa imara katika kuhakikisha amani na usalama vinaendelea kudumu. Nawasihi wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali. Kama mnavyofahamu, jukumu la kulinda amani yetu Ni letu sote. Sambamba na kutunza amani, salamu zimegusia suala la kukuza uchumi. Naishukuru sana BAKWATA kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kukuza uchumi, ikiwemo hatua tunazochukua za kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara. Nimefurahi pia kusikia kwamba BAKWATA mmejipanga kuanzisha miradi mbalimbali kwa ajili ya kukuza uwezo wa kiuchumi wa taasisi na mtu mmoja mmoja. Hii inaendana na dhamira na azma ya serikali yetu kuwahamasisha na kuwakaribisha watu binafsi, vikundi, kampuni, asasi za kiraia, mashirika ya kimataifa na serikali za nje kuwekeza hapa nchini ili kukuza uchumi, kupambana na umaskini na kupunguza tatizo la ajira. Hivyo basi nawapongeza BAKWATA kwa kuitikia wito huo wa serikali, na nahimiza taasisi nyingine za kidini nazo ziongeze jitihada kukuza uchumi zao na kuongeza mapato ili ziweze kumudu kuendesha vyema shughuli zao. Masuala mengine yaliyozungumzwa kwenye salamu za Eid za BAKWATA ni kuhusu malezi bora kwa vijana wetu, masuala ya uhuru, haki, demokrasia, utawala bora na uhuru wa vyombo vya habari. Maswali yote hayo ni muhimu sana. Malezi bora ya vijana ni muhimu sana, sio tu katika kuifanya jamii iondokane na vitendo viovu ikiwemo wizi, ujambazi, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, matumizi ya dawa za kulevya na kadhalika. Vile vile yatawafanya vijana washiriki vizuri kwenye shughuli za kimaendeleo na kutoa mchango unaostahiki kwenye familia, jamii na taifa kwa ujumla. Hivyo basi, nimefurahi kwamba BAKWATA mmelizungumzia suala hilo. Kama nilivyosema kwenye kongamano la dini pale Dodoma, viongozi wa dini mnaheshimika na kuaminiwa zaidi na wananchi. Hivyo basi nafasi yenu katika malezi ya vijana na jamii kwa ujumla ni kubwa sana, na naomba sana kwa mara nyingine mtusaidie katika hilo. Kuhusu suala la haki, uhuru na demokrasia, kama ambavyo nimesema mara nyingi, serikali itaheshimu na kuimarisha misingi ya haki, uhuru na demokrasia na utawala bora nchini. Hii ni kwa sababu masuala hayo ni muhimu katika kudumisha amani, pia kuchochea ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Mufti na ndugu Waislamu, sasa naomba nizungumzie suala la ugonjwa wa korona ambalo nalo kwenye salamu za Eid al-Fitri mwaka huu limejitokeza. Kwanza nawashukuru kwa kuwaasa Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari za kinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Nashukuru pia kwa kuunga mkono uamuzi wa serikali kuunda kamati ya wataalamu kushauri namna ya kukabiliana na maradhi ya ugonjwa huu, ingawa mmetoa angalizo kuhusu suala la chanjo. Ninawashukuru sana. Kama nilivyowahi kusema, ugonjwa wa korona umeathiri dunia nzima, hivyo basi ili kukabiliana nalo hatuna budi kushirikiana na wenzetu duniani. Kinataka pia niwahakikishie kwamba tahadhari mlizozitoa hapa juu ya chanjo na mengine zitafuatwa kikamilifu na serikali yenu. Hata hivyo, hii haina maana kwamba tutapokea kila kitu tunacholetewa au kuambiwa. La hasha. Ni lazima na sisi tujiridhishe. Kwa hiyo hata swala la chanjo nalo tutajiridhisha kabla ya kuamua kutumia au kuacha kutumia. Hivyo basi nawasihi Watanzania kutokuwa na hofu yoyote. Serikali yenu ipo makini sana katika kushughulikia swala hili. Mheshimiwa Mufti, waheshimiwa masheikh, ndugu Waislamu, wageni waalikwa na ndugu wananchi mnaosikiliza. Leo ni sikukuu, ni siku ya kufurahi na kusherehekea. Hivyo basi sitopenda kuwachosha kwa hotuba ndefu sana. Nihitimishe kwa kurudia kuwashukuru kwa kunialika kwenye baraza hili la Idi. Nashukuru pia kwa kuiunga mkono serikali. Nataka niwahakikishie kuwa katika kipindi hiki Nitakachokuwa naongoza taifa hili, nitaendeleza uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya taasisi za dini na serikali. Wakati wote milango ya serikali itakuwa wazi kujadiliana na viongozi wa dini. Mheshimiwa Mufti, katika hilo nabeba pia lile ulilolisema mwisho, swala la tende, na nikuahidi tutalifanyia kazi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nahimiza waumini wa dini zote nchini kuendelea kuheshimiana na kuvumiliana. Nchi yetu haina dini, lakini katiba yetu inatoa uhuru wa kila mtu kuamini au kuabudu dini anayoitaka. Hivyo hakuna sababu ya muumini wa dini moja kugombana ama kubeza dini nyingine. Kufanya hivyo ni kukaribisha ugomvi kwenye jamii na kuhatarisha amani ya nchi yetu. Na wasihi tupendane kama ilivyoshauriwa hapa, tushikane na kuonesha umoja wa Watanzania. Na baada ya kusema hayo, narudia kuwatakia Waislamu wote nchini Eid Mubarak. Tuisherehekee kwa amani na furaha na bila kufanya vitendo vinavyomchukiza Mwenyezi Mungu. Eid Mubarak, assalamu alaikum. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kazi iendelee.
Asante sana.
Asante.